Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema hayo kwenye baraza la Maulidi lililofanyika kitaifa katika mji mdogo wa Shelui wilayani Iramba na kusema kuwa tukio hilo ni la kuhuzunisha na halikubaliki katika jamii, likiwemo pia tukio la mwendesha bodaboda kuuawa wilayani Igunga.
Mheshimiwa Mufti na Watanzania wote, serikali imepokea kwa huzuni kubwa taarifa zinazofanana na haya mnayoyasema leo, kupatikana kwa miili ya watu 7 waliokutwa wamekufa kando kando ya mto Ruvu, kijiji cha Mtoni, kata ya Makurunge, wilaya ya Bagamoyo. Tukio hili ni la kuhuzunisha sana, lakini pia halikubaliki kwenye jamii yetu. Hata jana kule Igunga, mjasiriamali wetu dereva bodaboda tekwa na watu wasiojulikana. Nataka niwahakikishie Watanzania, serikali kupitia jeshi la polisi, na nashukuru waziri wa mambo ya ndani yuko hapa analisikia hili, tutaendelea na upelelezi ili kujua chanzo cha vifo hivyo, ili wahusika wote wachukuliwe hatua kali.
Shehe Mkuu Mufti wa Tanzania Alhaji Abubakar Zuberi bin Ali amewataka wananchi wote wapendane bila kujali dini au kabila, kwa sababu kwa kufanya hivyo nchi nzima itakuwa na amani na hakutatokea vurugu. Huku katibu mkuu wa BAKWATA Tanzania Shehe Selemani Lolila akimweleza waziri mkuu kuwa inadaiwa Waislamu wamehusishwa na vitendo vya ugaidi, jambo ambalo sio la kweli.
Udugu wa Kitanzania unaenea watu wote, tupendane kama Watanzania bila kuangalia dini gani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia Waislamu namna ya kuishi na watu wa dini nyingine. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Kutokana na wale watu wasiokuwa Waislamu hawana ugomvi na nyinyi sini, wala hawana matatizo na nyinyi ya kumitoa katika miji yenu. Mungu hamikatazi kuwatendea wema na uadilifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu swala la kutenda wema kumtendea mwanadamu na uadilifu kumfanyia uadilifu mwingine mwanadamu mwingine ni jambo ambalo sana analipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.